Bwana uliokaa hapa pamoja na mimi tujitahidi tupate kuingia katika kundi la turhamuna. Hakuna kitu zaidi ya kurehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anasema wa rahmati wasi'ati kulla shay'in. Sawa? Ilivyoshuka aya hii wa rahmati wasi'ati kulla shay'in, Ibilisi akasema na mimi nimo, kwa sababu wa ana min kulli shay'in, wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Mwenyezi Mungu anasema na rehma yangu itakienea kila kitu. Ibilisi akasema wa ana min kulli shay'in, na mimi nimo kwa sababu mimi ni katika kitu pia. Mwenyezi Mungu akamfua akasema wasaaktubuha lilladhina amanu wattaqau. Hapana, nitawapa rehma wale waliomcha, walioamini na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi ikawa ametoka kwa sababu yeye hajamwamini Mwenyezi Mungu, alimkufuru kwa kumfanyia kiburi pale alipoambiwa amsujudie nani? Adamu alayhi salam, na akaleta upinzani. Kwa hiyo hii nitaiandika kwa ambao wanamcha Mungu na wale ambao kwamba wanatoa zaka. Ibilisi ikawa kamwagwa, amepanguswa. Mayahudi wakasema sie tupo kwa sababu sisi tunamwamini Mungu na tunatoa zaka. Mayahudi na Manaswara wakasema kama Ibilisi hayupo sisi tumo. Mwenyezi Mungu akawatoa akasema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati. Sawa sawa, Mayahudi nyie hammo. Rehma itawapata wale ambao wanamfuata ar-rasula, mtume, annabia, mtukufu wa daraja, al-ummi, asiyesoma chenye kuandikwa, asiyesoma miujiza ya mtume hasomi chenye kuandikwa, anasoma kisichoandikwa. Watu wengi hawajui maana ya ummi. Sasa mtume mwenyewe ummi, asiyojua kusoma na mtume hasomi kilichoandikwa, maana yake anasoma kisicho. Wewe unaweza kusoma kisichoandikwa? Mwenzio kakushinda. Basi tumsalie Mtume Muhammad. Ndio maana annabiyul ummi, yeye ana ilmu isiyo andikika. Wewe una ilmu hizi hizi, hata mtoto mdogo akijifundisha anajua. Sawa? Basi tujitahidini tupate rehma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Yani rehma ya Mwenyezi Mungu inawaenea watu wote. Kiskini Arrahim, mwenye kuneemesha neema maalumu, neema khas. Kuna rehma inawapata watu wote, viumbe vyote wanaingia katika rehma hiyo. Ndio maana utaona Mwenyezi Mungu kwa rehma yake anaweza akapatikana mtu jeuri, mpasito, msusuavu wa roho, katili, lakini anaishi vizuri. Kitu gani kinachomlinda? Rehma ya Mwenyezi Mungu kwa jina la Rahmani. Wala usigombane kwamba huyu bwana mbona hivi lakini yeye anaishi vizuri. Mwenyezi Mungu yeye ni Rahmani. Kuna watu wengine wanauacha Uislamu kwa kuona mbona mimi Muislamu hali yangu mbaya, asiyokuwa Muislamu ana hali nzuri. Hapana, lile ni jina la Mwenyezi Mungu Rahmani.
Halimchagui mtu kwa imani yake wala kwa itikadi yake. Maadamu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, atagubikwa na jina la Mwenyezi Mungu la Rahmani, Muuni, mlevi, dhalim, katili, mtu mbaya kabisa, lakini ataishi ulimwenguni kwa jina la Rahmani. Hiyo inamaanisha hivyo, lakini pia inamaanisha kwamba dunia si lolote si chochote, kwa sababu ni maisha ya hapa, anaishi mwema na mbaya, hayachagui. Mmenielewa vizuri? Lakini kuna Rahim, kuna hii hapana, hii hawaingii watu wote, wanaingia watu khas maalum, wale tuliowataja hapa. Fasaaktubuha lilladhina amanu, wanaamini na wanamcha Mwenyezi Mungu, lakini yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Piga mstari, yattabi'una, ya wanamfuata, wana kamalul mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake kumuiga katika maisha yako, upande wa vitendo na kauli zako katika maisha yako yote, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna Waislamu wengi wanaishi lakini hawamfuati Mtume, hawana mutabaa li Rasulillah, sio katika kula kwao, kunywa kwao, kuvaa kwao, maisha yao kwa ujumla, wanamfuata mtu mwingine, lakini wao ni nani? Hapana. Lazima upate rehma ya Mwenyezi Mungu ukiitaka umfuate Mtume Muhammad, ushikamane na aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio kila kitu, na hapo ndio kwenye kutofautiana daraja na hata kupata nafasi ya uwalii, mutabaa li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Umenisikia? Umenisikia? Unaona kama maneno mepesi eh? Maneno ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa? Yaani jipige picha wewe nyumbani kwao kwa unapokaa, kisha ghafla mgeni wako kesho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna ulivyoipanga sitting room yako, jiko lako, chumba chako cha kulala, maisha ya wanao na mipango yako, Mtume nyumba hiyo sallallahu alaihi wasallam inamtosha? Hakija hutoanza kazi ya kupangusa pangusa na kupanga upya? Nitakupeni mfano. Mnaona hii miji yetu ya namna ilivyo, unaiona? Ichukue hata Magomeni, Mikumi huko, Tandale, Tandika, Mwenge, iangalie ilivyo, alafu siku utakaoambiwa kuna ziara ya mtukufu rais inavyotayarishwa. Hamjaona hicho kitu? Mmeona? Hamjaona? Manake angekuja ghafla vile isingemtosha, isinge ndio utaona tena magreda yanapita kusafisha mitaro, kutengeneza barabara, kupanga nini, kisa kuna ziara ya saa moja tu ya Mheshimiwa Rais. Ule ni uongo, ndio unafiki wenyewe ule. Si mnanielewa? Mutabaatu li Rasulillah. Akija ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwako, nyumba hiyo ataishi vile vile bila ya kubadilisha mipango, kusogeza sogeza viti na majiko na kuambia msipite hapa, msipite, atakaa Mtume. Si mnanielewa? Mnaelewa vizuri? Haya, huko ndo nyumbani. Lakini wewe ghafla tu ukikutana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa moyo wako na jinsi ulivyovaa utajitokeza. Mie mwenzenu mwalimu, nashinda kutwa na somesha vijana wengi tu. Basi kuna ghafla ukitokea mbele ya kundi la vijana utaona wanavyoanza kuchakalika. Mwingine kofia yake iko mfukoni, kumbe special kwa ajili ya kunivalia mie. Akitokea ndo anaivaa. Nikiondoka mnafiki huyu.
Si mnanielewa? Alladhina yattabi'una, alladhina mnaweza mkaona jambo jepesi. Rehma ya Mwenyezi Mungu inampata wakina nani? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Na rehma ya Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu. Niliwahi kuwaambia rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo inayopelekea kukubadilishia hata mipango aliyokupangia wewe ile mibaya mibaya. Kuna watu hapa wameandikiwa wakagongwe na mabodaboda mbele, ukakitoka alimzinga na bodaboda. Sawa.
Waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilayk qala adhabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha lilladhina yattaqun wa yutuna zakata
Man asha, ndio siati kulla shay. Aiwa, simama hapo. Wa rahmati wasi'ati kulla shay'in fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zaka.
yattaqun Allah walladhina hum biayatina
Walladhina hum biayatina yu'minuna.
yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat.
An-nabiyya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurat. Ndio aishi hapo tu. Hayo maneno ya Mwenyezi Mungu. Nani atakayepata rehema ya Mwenyezi Mungu? Aya ngapi hiyo?
Ni aya ya 156 Al-A'raf.
Sura gani?
Al-A'raf
Nenda kachukue msahafu aya namba 156 Suratul A'raf, aya namba 156, sawa na pamoja na 57.
56 inafuatia na 57.
Utakutana na qualification za mtu atakayepata rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila mtu hapa duniani ipo ile rehma rahmani, Rehma ataipata kila mtu, lakini kuna hii ile rehma maalumu hii, qualification zake ndio hizo. Aya 156 Suratu Al-A'raf.
Al-A'raf.
Kikubwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibidiishe kuanzia leo uwe ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaulan wa fi'lan. Wenzetu masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikatisha. Mpaka jana nimesema habari za Saidina Umar hapa. Saidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ana visa vingi katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja aliishika hofu. Unaijua hofu? Ni kile kiatu kigumu unachovaa wakati wa jua kali na nini, ambacho sheria inakuruhusu kuvaa hata wakati unaswali. Hukivui kwa kanuni na sheria maalumu iliyopangwa katika fiqh. Unakivaa masaa 24 bila ya kukivua. Sawa? Mkazi wa mji. Msafiri anaweza kukivaa siku tatu mfululizo bila ya kuvua. Kinaitwa hofu. Msafiri anaruhusiwa kukivaa siku tatu bila ya kuvua, si wakati wa kutawadha wala wakati wa kuswali. Anatawadha nacho, tena wakati wa kutawadha anakipangusa juu juu, sio chini ya nyayo, anakipangusa juu. Sawa? Hivi kiakili kiatu kinatakiwa kifutwe chini juu,
Chini kidogo
lakini sheria inasema hofu ifutwe. Sayyidina Umar ibn al-Khattab anasema lau sio kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe hofu mimi ningekufuta chini wewe, lakini nimemwona Mtume anafuta juu, basi na mimi nafuta juu hivyo hivyo. Huo ndio mutabaa. Sawa sawa.
Siku moja alikwenda katika Al-Kaaba. Mnaijua Al-Kaaba? Ile ya Maka, Baitul Atiq. Alipomaliza kutufu akalielekea Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Akaliambia baada ya kulibusu, mimi najua wewe ni jiwe tu, innaka hajarun la tanfa'u wala tadhurru, na kujua wewe ni jiwe hunufaishi wala hudhuru, wewe ni jiwe tu, wewe ni laula anni raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuk, lao nisingemuona mtume anakubusu na mimi pia nisingekubusu, wewe jiwe tu, lakini niliona mtume amekubusu, basi na mimi namfuata mtume sallallahu alayhi wasallam kukubusu na kubusu. Msalie Mtume Muhammad. Nyie wote mnajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunika kichwa. Nyie wote hamfuniki vichwa vyenu, mnamfuata nani? Jamani, mtume akutembea kichwa wazi. Kwani ukivaa kofia ndio nini? Ndio ushamba? Kuna mtu hataki tu kuvaa, anaitafutia jina inaitwa baragashia sijui nini, wengine wanaita ustazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akutembea kichwa wazi, alifunika kichwa chake. Wewe mbona ufuniki kichwa? Hapo mutaba umefeli. Msalie Mtume Muhammad. Ndio nakuja hivyo, nakuja kidogo kidogo. Alladhina yattabi'una ar-rasula, wengine rafiki zangu, lakini sinasema haki jamani. Si ndio nimekaa kwenye kiti hichi kusema haki. Sayyidina Umar ibn al-Khattab huyu wakati wa ukhalifa wake yeye ndo alioanza kuupanua msikiti wa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
katika khilafa yake. Sayyidina Abubakar hakuufanyia innovation na tausia, yeye ndo alianza kufanya tausia. Soma vitabu vya historia. Kaona sasa msikiti mdogo, ngoja nifanyaje? Ni upanue kidogo. Wakati anawatuma wajenzi na mafundi na kuwapa ile plani yake, ikafika pahala akakutana na gata. Nini? Gata la maji. Sasa kwa ile plani alikuwa anaitaka yeye, lile gata kama mvua ikinyesha litakuwa linatupa maji ndani ya msikiti. Akaambia mafundi litoe ile. Mmoja akaambia, ili kaliweka mtume mwenyewe kwa mkono wake. Akasema basi naliacha. Na mutabaatu li rasuli. Msalie Mtume Muhammad. Lakini miujiza ikatokea, haikutokea hata siku moja mvua ikapitisha maji kupitia katika lile gata, na likabaki vile vile mpaka likaja kuondolewa na Mansur gani sijui mbele huko. Mutaba. Si mnanielewa? Mwanawe Saidna Abdallah bin Umar siku moja alionekana Madina anatembea mwendo sio wake, mwendo wa hatua fulani hivi ambazo sio zake, yani kama anajikalifisha hivi. Wakamwambia, babu we, huu mwendo gani? Mbona kama unadunda? Anasema na kanyaga alipokanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja nilipita na Mtume akawa anakanyaga humu humu, kwa yeye mfupi kidogo, kwa ilibidi aruke apate zile nyayo za kule. Mutabaatu li rasulillah. Msalim Mtume Muhammad. Si mnanielewa vizuri? Nayo mifano kama hiyo kibao ya wenzetu namna walivyokuwa wakimfuata nani. Mmoja katika wanachuoni alipata kusikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda sana kula bitikh. Nini? Unajua bitikh? Tikiti maji linaitwa kwa lugha ya Kiarabu. Na yeye akatamani amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kula alichokuwa akikipenda kula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bahati mbaya mji aliokiishi hamna mabitikh. Ikabidi aliagize kwa pesa kubwa na gharama ya kutosha kutoka mji ambao kwamba mabitikhi yanapatikana. Ikachukua muda, huenda mwezi, likaletwa. Eh bwana, hili hapa. Akashukuru, alhamdulillah, na mimi leo nitakula kile alichokuwa kikipenda kula nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha na mimi nile kidogo.
Sasa mushkeli ukaja, hakupata kujua mtume alikuwa analilaje, analikata slesi kama hivi inavyouzwa humu Mikumi na Manzese kwa kina Daudi, au alikuwa analifyonza umo kwa umo, au alikuwa analila vipi? Kila anayemuuliza si twajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kula bitikhi, lakini alikuwa analila kwa mtindo gani? Sisi akasema basi na mimi silili nisije nikamkhalifu Mtume Muhammad, yani kaogopa kula bitikhi kivyake yeye ili asim. Nauliza tena, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akija nyumbani kwako na kwangu, nyumba zetu zitamtosha au tutaanza kumpangia mtindo wake? Akiondoka turudi katika mtindo wetu?
Huo mtihani.
Mtihani kidogo eh? Nyumba yako na nyumba yangu, akitokea mwenye sisi ambaye tunajifanya tunamfuata, nyumba hizo zitamtosha?
Mtihani.
Mbona mnafanya hivi? Hivi ndio nini hivi?
Mtihani.
Hazimtoshi eh? Basi tuzitengeneze nyumba zetu zimtoshe, kwa sababu anaziona, anatuona. Juzi tumesoma anasemaje mwenyewe, hayati khairul lakum wa mamati, uhai wangu ni kheri kwenu na ufaji wangu ni kheri kwenu. Yani uhai wangu ni kheri kwenu kwa sababu nakuoneni na ninapata kuwalingania, kuwaamrisha na kuwakataza na kuwaongoza. Ni kheri, sio kheri? Lakini uhai, kufa kwangu ni kheri kwenu kwa sababu naona yote mnayoyafanya. Nikiona mazuri namshukuru Mungu, na nikiona mabaya na waombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Lakini si mtume tu, hata wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, hasa wale waliokuwa wema, wanatuona kila tunachokifanya. Ndio nasema mmoja katika mashekhe anasema, wengine wanasema ni maneno ya Mtume Muhammad, anasema istahyu biman la yaghibu ankum, waoneni haya wale ambao kwamba hakuna siku hawakuoneni, waoneni haya wale ni wazee wenu. Unachokifanya mzee anakiona, usije ukasema mimi nishamaliza, wacha nijiachie. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa ihsani. Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama unamuona, na usipokuwa ukiwa humuoni ujue yeye anafanyaje. Basi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuona na shekhe wako. Waoneni haya wale ambao kwamba hamwezi kujificha katika macho yao. Siseme mzee ndo basi nishamzika Kisiju, mimi niko huku Sumbawanga anioni. Ndio anakuona sana, kwa sababu aliyokufa yuko hai zaidi kuliko wewe uliokuwa hai. Sisi watu wa tarika tunasema hivyo, aliyokufa yuko hai zaidi kuliko wewe uliokuwa hai, kwa sababu aliyokufa ameyaona ya duniani na anaendelea kuyaona na anayaona ya akhera.
Zaidi.
Sasa alikuwa hai zaidi na
Kashaonja kote kwa.
Maiti ukisema anakusikia wewe, anachokisema anakisikia. Aliyokufa hapa nani?
Sisi.
Sasa tusiogope.
Sisi.
Hapa aliyokufa nani?
Sisi tulio hai.
Pale unapomuosha maiti pale anakusikia vizuri, anakuona vizuri, harakati zenu zote anaziona. Na hata ukimleta huku mbele huku katika mswalia, mnaanza kuulizana kichwa kiko wapi, kichwa, anakutizameni tu. Na ile imetoka wapi ile kichwa kiko wapi, kichwa? Siku moja limeletwa jeneza hapa hapa, watu wanauliza kichwa kiko wapi, nikamwambia kimo humo humo. Maana kwa watu tena watu wanajifanya ndio mashehe tena, kiwe kulia au kiwe kishoto. Sasa ugomvi, kiko wapi kichwa, kiko wapi? Naambia msipate tabu, au mlikikata kule, kimo humo humo. Yapo mambo hayo. Darsa yetu wa idha qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun, na wanapoambiwa yaogopeni yaliyokuwa mbele yenu yatakayowafika kwa sababu ya matendo yenu, wama khalfakum, na yale yaliyokuwa nyuma yenu ambayo mshayafanya lakini yatawakuta huko mbele, la'allakum turhamun, yaogopeni hayo ili mpate kurehemewa. Manake badilikeni ili mpate Na rehma ndio hiyo tulioitaja. Sawa sawa. Kwa sisi rehma yetu ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hakuna tabu, hakuna kitu kizuri kama kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kwenye kuvaa utaonekana maridadi. Jaribu kuvaa kanzu uone, alafu haina tabu. Haina tabu kanzu. Tena nyeupe. Pendelea sana kuvaa kanzu. Ndivyo alivyokuwa akivaa Mtume Muhammad maridadi. Na vitu vingine vingi. Sawa, weka ndevu. Ugomvi mkubwa sasa hivi kuweka, weka ndevu. Sawa? Ndevu, ndevu unaonaje? Sio rahisi kizuzu. Mfuate Mtume kwa nia ya kumfuata si unakuangua kabisa.
Mtume Muhammad,
Ipendezi bwana.
Hizi hapa lakini za
Mwanamume unatokea mbele za watu kidevu kama balbu. Ndevu. Ziweke ndevu zako zipune vizuri, zinapendeza. Tena na sura inabadilika. Kuna kitu kinaitwa jaha. Ukiweka ndevu na uso wako unagubikwa na cheo fulani. Sawa? Weka japo kidogo. Na ndevu ni hizi. Hizi ndio ndevu. Sunna ni kuweka Unajua uzuri kila kitu kina jina.
ndevu.
Hizi zina jina lake, sawa? Hizi zinaitwaje Kiarabu? Kiarabu alhadbu. Hizi kope Kiswahili. Kiarabu nyie hamjui kabisa Kiarabu. Laka ainun mukahhalun la bikuhlin wa jabinun yazulu minhu adh-dhalam. Hizi zinaitwa jubnun. Hizi. Sawa? Hizi zinaitwaje Kiarabu? Mustachi, Hicho sharubu. Hizi ndevu. Hizi humu masharafa, idhar. Zinaitwa nini? Sunna kuweka ndevu. Weka ndevu. Ndevu ni hizi ziko hapa, ndio ndevu. Hizi huku idhar. Sasa kuna watu wengine wanachukia zile usio na tabu. Weka kizuzu chako kama hivi. Na sunna hivi mimi ndo nimekolea sasa hivi. Sunna uweke kiasi kiganja kimoja na kidogo. Bwana akasema do. Lakini sisi watu tunaokula kula ugali na nini haziji sana. Sawa? Ni mutabaa li Rasulillah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu anapenda hivyo. Sawa? Haya.